Haya sasa unaona ilikuwa kubwa daktari eh.
Karibia kabisa.
Haya, haya, haya.
Piga hiyo kichwa.
Piga, piga hiyo nyoka, piga kichwa, piga upande ya kichwa.
Jana alienda akafikiria leo ataponea.
Piga, piga, isiruhusiwe kuingia kwa nyumba. Basi, basi, basi. Piga kabisa, piga kabisa.
Haya, unaona leo ni kama ameua tena.
Amesema sasa ni mgonjwa mbaya.
Ni mgonjwa saa hii, lakini kesho atajikokota mpaka afika hapa. Ukimuona usimnyime jembe, mpatie. Sasa hiyo jembe ndiye unasikianga mtu anajikaranga na mafuta yake yenyewe. Vile anaenda kufanya hakuna.
Sasa si ataua mwenye ameua nyoka.
Vile anaenda kufanya ndiye atakuwa anajimaliza. Wacha aende ajimalize mwenye, aende na misiko yake. Isikuwe ni kama kuna mambo mengine anze kuandama mtu hapa. Mimi natengeneza hii jembe, akucha aombe jembe aende atengene, imumalize mwenyewe.
Imemalize.
Hiyo ndio mimi nafanyanga kazi. Unaweka mte wakati anafanya mambo imuandame.
Mtego.
Sasa hiyo jembe my friend, aende afanye uchawi yake yote, imumalize, aende kabisa. Na matanga usiogope kuenda, wewe enda matanga. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Akisha malizana utakuja kueleza watu wako.
Mambo vipi, dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umesubscribe, alafu usisahau kulike na kucomment. Asante.
Haya sasa unaona ilikuwa kubwa daktari eh.
Unamkaribia kabisa.
Haya, haya, haya.
Piga hiyo kichwa.
Piga, piga hiyo nyoka, piga kichwa, piga upande ya kichwa.
Jana alienda akafikiria leo ataponea.
Piga, piga, isiruhusiwe kuingia kwa nyumba. Basi, basi, basi. Piga kabisa, piga kabisa.
Haya, unaona leo ni kama ameua tena.
Hebu tuangalie, ngoja niangalie kwanza iko na miaka ngapi? Iko angalia, angalia iko na miaka ngapi kwanza?
Uko na courage. Mimi siwezi.
Miaka.
Ya, acha tuiangalie iko na miaka ngapi.
Unaona hii nyoka ndio ilikuwa inafunga mambo yenu.
Hii nyoka iko na
Na mpaka dada yako pia na nguvu kweli ameiekelea kwa kichwa.
2 years. Nyoka iko na miaka 2.
Dadangu ndiye alimuua.
Hii nyoka iko na miaka 2 ndiye inatrainiwa sasa kuanza kufanya uchawi.
Kumaanisha jana hakuenda.
Piga kichwa sasa, malisa.
Kama alienda akarudi sasa hivi ni
Piga kichwa tuimalize. Hiyo mambo yake imeisha sasa.
Iko sawa tu amewekelea imekufa.
Yeah. So, hebu tuangalie tena.
peleka ng'ombe.
Inafaa ichomwe.
Ilikuwa imetumwa na nani?
Miaka imeweza.
Acha tuone. Hebu tuangalie hii nyoka imetumwa na nani? Naona? Angalia. Si nyoka ya kawaida hii. Hata nyewe wenyewe muangalie. Angalia vifaranga.
Inaua mpaka vifaranga.
Imekula vifaranga. Ilikuwa imekula hii kuku tayari. Na ni mapema saa hizi. Hata kwa
Kwa hivyo imekuwa inakula vifaranga zenu sana.
Amekula vifaranga wengi sana.
ai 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 ai.
Imekula vifaranga kama ngapi?
Vifaranga kama 50.
Imekula vifaranga ngapi?
Eh?
Vifaranga kama 50.
Kila siku, kila siku inapotea.
Na huku wako
Na kwa
Unajua ilikuwa imetumwa ingia kwa nyumba ya ume mtu.
Kingine pale kama kameumwa.
Daktari. Ona sasa mpaka nyoka na nyoka wewe.
Hii nyoka unaona John,
Yaani nini panya.
mambo mengine si ya kuangalia na macho.
Unaona venye umeua nini, wameua nini? Panya nayo imekufa.
Hiyo ni nyoka, umewahi nyoka inauma lakini haikuli. Hiyo ni nyoka gani? Inaua na inawacha. Hiyo ni uchawi. Penda ukubali ukatae.
Ni uchawi. Kwa hiyo ilikuwa inaingia kwa nyumba kabisa kabisa.
Ilikuwa inaingia kwa nyumba ifanye mambo fulani, ni ile imenipata kama niko around. Nimekuja kufanya kazi na mwenye ameituma John, acha nikushtue. Kufikia kesho ni mgonjwa mwenye ameituma.
Mwenye ameituma. Kufika kesho ako msiki.
Hiyo nyoka venye inawawa hivi na hii panya ni mgonjwa saa hii.
Panya.
Wiki mzima nampa wiki 2, anaenda kukonjeka wiki 2.
Venye hii panya imekufa.
Hii panya vile imekufa na nyoka vile pia imekufa. Hiyo mama hata survive, hata maliza wiki 2. So my friend, masharti ya kwanza, huyu ukisikia mtu amekufa na ni mama, si mwanaume, nakupa less than wiki 2, nataka akonjeke, isijulikane ni kama kuna ukange imefanyika hapa. Najua serikali sometimes ina kuanga na masharti.
Nimesema shika pe, ulikuwa umeomba nini?
Inakuwa na
Hii jembe ndiye
Ndio umepiga nao sasa.
ndio imepiga nayo. Oh, hii jembe ndiye imepiga hiyo nyoka.
hii ndio imeua nyoka.
Sasa hii jembe inafaa itengenezwe. Hiyo mama kesha atachikokota akucha aombe. Akucha aombe hii jembe aenda aitengeneze. Nataka niitengeneze mimi mwenyewe. Alafu akikuja kuomba mpatie, usimnyime. Mpatie aende nayo.
Sasa.
Atasema nisaidie jembe kijana yangu. Mupe tu hii na anaijua.
Naijua.
Anajua ni hii jembe ndiye amefanya kazi. Pia kuna mambo fulani. Unajua mchawi ni mchawi tu.
Mchawi ni mchawi.
Atakuja kufuatilia.
Na unajua saizi ameanza kuwa nyoka, zile vitu zinakuwasumbua anaua. Si unaona ameshaua nyoka tayari daktari.
Mimi sasa
Ameua nyoka.
mimi nakuwekea kinga na chochote amefanya nataka kimrudie. Umenipata? Juu amekuharibia mambo mengi sana. Imagine hataki hii boma iendelee.
Ameniharibia mambo mengi sana, mimea.
Mambo mengi. Safari ya ng'ambo unaona vile inakusumbua. Ulikuwa umepanga kwenda ng'ambo.
Safari nilikuwa nimepanga, nilikuwa naenda daktari, sijamwambia bado.
Unataka kwenda ng'ambo? Ulikuwa umeambia daktari? Hujamwambia.
Safari yako ya ng'ambo alijua. Ndio maana amekufungia kabisa. Juu kuna wakati ulikuwa unataka kuoa msichana yake lakini ukamkataa. Mbona mlikuwa mmependana na msichana yake na ukakataa? Shida ilikuwa nini? Ama uligundua huyu mama ni mchawi?
Msichana wake kuna vile hatukuelewana kivyetu.
Mkuelewana na ulikuwa umeenda introduction.
Sasa
Ulienda introduction, ulienda kufanya nini huko?
nilienda introduction alafu baadaye kuna vile watu wana disagree.
Ama ulikuwa unaenda kupima huyo mama ama wasasi? Unajua usikuwe unaingia kwa kitu yenye hujui.
Ama alienda kupima shimo.
Unaenda introduction kitu yenye hauko serious. Ama ulikuwa unapima urefu ya shamba. Uliona shamba ni mrefu utaweza.
Nilikuwa nimeenda introduction tu ya kawaida.
Shamba ni pana.
Introduction kweli my friend.
Shamba
Ulipata shamba ni milima, milima ni milima na mabonde.
ni pana, ni refu.
Ama ulikuwa una expect nini wewe? Ndio mama akasirika amue kukuroga.
Kuna vile tu hatukuelewana na huyo msichana tukaamua kuachana.
Alafu uko sawa? Hauko sawa.
Kwa nini?
Sema ukweli, kuna kitu inakusumbua sasa, nataka kukusaidia.
Kama siko, si unajua wewe ndio daktari.
Vile ulilima hiyo shamba, nguvu zako ziko?
Nguvu zangu za kiume.
Ya kiume.
Zimeenda wapi? Hiyo si kitu ya kucheka.
Sijui, labda
Juu kama hauna, hakuna siku utaoa tena. Lazima urudishiwe ama ukae namna hiyo.
Kumsaidia.
Hiyo ni kama family planning wamekuwekea ya lazima.
Huyo mchawi mwenye ametuma nyoka.
Mchawi amemwekea family planning.
ni kama ni huo mchawi.
Iko.
Iko.
Nguvu za kiume ziko. My friend.
Sina.
Kuwa serious. Nataka kukusaidia.
Utamsaidia, amesema ukweli daktari.
Ha? Hiyo ni ama tuache, unajua ni kama family planning.
Msaidie, amesema ukweli.
Nikusaidia ama uko sawa?
Nisaidie.
Ama umeridhika?
Nisaidie.
Unataka ama unaweza kukulazimisha kitu yenye maybe roho bado iko. Unataka huyo msichana bado?
Huyo msichana tuliachana kabisa.
Msana wa mchawi.
Na yeye bado anakuwinda. Mama yake amekupeleka family planning ya lazima ya uchawi. Hiyo ni hatari.
Ni hatari.
Unless urudi kwa msichana yake bure, wewe huwezi oa tena.
Kwa msichana wake siwezi rudi.
Uko serious? Sasa itabidi nguvu zako nikurudishie na nikuwekee kinga. Kitu ingine atakuja hapa kesho. Kesho lazima atafika hapa kutafuta nyoka yake. Unajua anakuja, anajua tu hiyo nyoka imewawa huku, juu alikuwa ameituma huku. So akikuja atajifanya amekuja kuomba chembe. Na kitu ya kushangaza John, hiyo chembe yenye anaomba ndiye ameua hiyo nyoka.
Nyenyeliwa nyoka.
Unajua hivyo? Unajua anaenda kufanyiwa nini?
Sijui.
Haujui. Anataka aende na mwenye ameua hiyo nyoka. Fila anaenda, anajua anaenda kukufa. So hataki kuenda peke yake.
Kwa hivyo unaona ilikuwa kubwa daktari eh.
Unamkaribia kabisa.
Haya, haya, haya.
Hiyo kichwa.
Pika, pika hiyo nyoka.
Jana alienda akafikiria leo ataponea.
Pika kichwa, pika upande ya kichwa. Pika, pika. Isiruhusiwe kuingia kwa nyumba. Basi, basi, basi. Pika kabisa, pika kabisa.
Haya, unaona leo ni kama ameua tena.
Amesema sasa ni mgonjwa mbaya.
Ni mgonjwa sahi, lakini kesho atajikokota mpaka afika hapa. Ukimuona usimunyime jembe, mpatie. Sasa hiyo jembe ndiye unasikianga mtu anajikaranga na mafuta yake yenyewe. Vile anaenda kufanya hakuna.
Sasa si ataua mwenye ameua nyoka.
Vile anaenda kufanya ndiye atakuwa anajimaliza. Wacha aende ajimalize mwenye, aende na misiko yake. Isikuwe ni kama kuna mambo mengine ase kuandama mtu hapa. Mimi natengeneza hii jembe, akucha aombe jembe aende atengene, imumalize mwenyewe.
Imemalize.
Hiyo ndio mimi nafanyanga kazi. Unaweka mte, wakati anafanya mambo imuandame.
Mtego.
Sasa hiyo jembe my friend, aende afanye uchawi yake yote, imumalize, aende kabisa. Na matanga usiogope kuenda, wewe enda matanga.
Sawa, sawa.
Sawa sawa. Akisha malizana utakuja kueleza watu wako. Usianze kuropoka saa hii.
Sawa.
Utafahamiwa hapa my friend, mimi sitakuwa hapo.
Na kazi alisema kazi siku hizi anapigiwa.
Kazi utaenda, kazi unaenda kuenda naifungua.
Ulikuwa umesema panya zilikuwa zimetuma kuchukua nini yake?
Imetumwa kuchukua, ulikuwa umechukua makaratasi ingine mpya
Ya nini? Ya ilikuwa ya
ya application.
Makara application ya kwenda ng'ambo.
Ni nini? Makaratasi ya nini?
Ni visa na passport.
Okay, wanataka kukunyang'anya.
Unataka uende mbali. Family planning umepelekwa, kazi uende. So,
Na maji amefanya mpaka nini? Vitu ziko ready lakini hajapewa nini?
kijana hata si ati alikuwa anaenda, alikuwa anaenda kufanya kazi mzuri sana ya wiring.
Hajapewa nini? Eh?
Unajua wiring ng'ambo unapata pesa ngapi?
Nishikie hivi kidogo mweke wiring. Huyo umesomea wiring, si ndio?
Nimesomea wiring.
Wiring ng'ambo my friend huwezi pata chini ya 200,000 kwa mwezi.
Za Kenya.
Si ya Kenya, ya huko. Yo, kwa Kenya sasa ni kama 200,000 per month.
Per month.
Wewe ni kama MCA. Ukirudi hapa Kenya wewe ni MCA.
Hiyo ni pesa mingi sana.
Hiyo ni pesa mzuri. Watashangaa. Sawa sawa.
Sasa amenifungia, si unifungulie?
Nimekufungulia.
Amefungua.
Nimekufungulia. Uende ubarikiwe na ukirudi ufanye sherehe, nataka ufanye harusi.
Fanya
Fanya harusi ndio unialike.
sawa.
Si lazima.
Naona unafanya ukulima kweli kweli.
Nafanya ukulima hapa.
Unasema wewe ndio manager.
Mimi ndio manager wa hii shamba.
Ni vizuri. Nimependa sana kazi yako.
Nang'ang'ana.
Ndio umesimamia shamba. Kweli kabisa. Imagine na mwenye amempea kazi ni kuna mkulima fulani sio anaitwa nani Kilifi, nitawatafutia. Anauza mashamba, kuna jamaa fulani kama unataka shamba nitaweza connect, kuna mtu fulani anauza mashamba ya ukulima. Nitawa connect kwake. Kama unatafuta shamba ya kufanya farming, by the way.
Anafanya agroforest, agrofarming ama inaitwa ukulima na ni biashara.
Agroforest.
Agroforest kweli John.
Agribusiness.
Agriculture.
Agribusiness and
Agri eh?
Oh, agribusiness.
agribusiness.
Horticulture.
Horticulture ni kufuga nyuki.
Horticulture ni maua maua hivi.
Unaona msomi wa Amerika, anaenda Amerika umwambie.
Huyu ni msomaji, ni muinjinia na ni mkulima.
Afadhali wanaweza ongea kizungu si kama wale wa Western.
Huyu kijana una
Mwambie, muulize ongee kizungu kidogo na wazungu kidogo.
ongea Kisungu kidogo.
Niongee
Kama wazungu sasa unaongelesha mzungu sasa.
so, sasa nijiintroduce ama
Introduce, waambie unakuja kufanya mambo makubwa huko.
Introduce kwa kizungu. Amerika, ongea na wazungu.
so my name is Fidelis Ochieng from Kenya. I am 24 years old and I'm coming to America to do to, no to pursue, yeah, to pursue my career, I would say so, and to build myself
Career. Career. Yes.
Na nyumbani ni wapi kwanza?
economically.
Nasikia Ochieng na uko wapi hapa?
Nyumbani ni huko Kisumu huko, lakini niko Mombasa hapa ndio nafanya ukulima ukulima kidogo.
Kisumu, lakini uko Mombasa. Kazi nzuri sana, nimependa bidii yako ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Unaona ametoka Kisumu, Ochieng. Amekuja Coast kufanya kutafuta bidii.
Yani shifting cultivation, yani shifting cultivation.
Kwa hivyo dada
Unafanya shifting cultivation.
Shifting cultivation.
Unahama unakuja kufanya ukulima. Sawa sawa.
na hujamwambia mchawi ni wa kwao ama ni wa hapa hapa Mombasa?
So unajua kuna mchawi ni wa hapa.
Msichana wake alitoroka.
Msichana mumeachana. Hiyo ni kitu ambaye inafaa tuweke wazi.
Ni wa hapa hapa Coast.
Msirudia, ni wa hapa hapa.
Msichana ni
Waliona bidii yako wakaona, huyu kijana, unajua wakosti hapa wanakula tu miraa hapa na mikuka. Hawawezi hata shika jembe my friend. Hata hiyo nyoka ingekuwa ni mkosti my friend, angetoroka ahame kwa hii boma. Unajua nyoka imewahi mtu akachoma nyumba mzima. Nyoka iliingia kwa nyumba badala ya ua akashikisha.
anachoma nyumba.
Choma nyumba plus nyoka. Sasa analipa rent. So
Mumalizie sasa daktari, ndio tukimbie kwa ile mwingine.
unajua niko hapa Coast wiki mzima.
Mmemsahau. Ile wa nini Gongoni.
Naingia Kongoni, naingia Mariakani, nataka kuvuka feri. Ukiingia kwa feri unapanda gari gani?
Likoni.
Likoni ya.
Na Likoni.
Unaingilia Mariakani ama unaingilia wapi?
Ukienda wapi
Likoni.
Likoni.
Likoni unaingilia Mariakani alafu Mombasa, alafu unavuka feri.
Kwa hivyo unatoka Kilifi unaingia Mariakani.
Aha.
Unaingia Mombasa.
Mariakani.
Ama unaweza toka Kilifi uingie Mtwapa.
Hapo umesema vizuri.
Uingie Mombasa.
Hapo mtu hapa pia kuna mtu naenda kuona.
Mtwapa. Ni sawa.
Anasema magonjwa magonjwa na mambo mengi yanamzunguka sana. My friend, kuna swali tukimalizia?
Mimi sina swali ila kukushukuru tu kwa kunifungulia njia.
I hope masharti umeishika vizuri.
Nimeshika masharti.
Sitaki tukumbushane, niko na mambo mengi. Ukisahau utatuma fare. Ama na masharti ukisahau ni kupigwa fine na utume fare ni route.
Masharti nimeshika.
Na fine sio kidogo.
Shamba. Unaona venye anafanya farming vizuri. Kijana kuna bidii. Unaona daktari amekufungulia njia bro.
Asante sana daktari.
Wewe mambo yako inakuwa sawa. Unaona nimekushika mkono. Sawa. Mimi nashukuru sana. Wewe endelea tuna job kidogo, naona vijana wako wanaendelea na kazi.
Nashukuru pia mimi. Tutang'ang'ana.
Mungu ako na wewe, sawa?
Mungu
Ukiwa na shida piga simu. Namba yangu ni hiyo 0704 315 459. 0704 315 459.
Sawa.
Ukipiga hiyo umewahi daktari.
Haya.
Au sio?
Au sio?
Haya. Nyoka usiogope, lala vizuri.
Nitalala vizuri saa hii.
Ichomwe ichomwe.
Haya.
Haya.